Ni Jumatatu ya tarehe 6 mwezi wa 12 2021. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na arusha matangazo haya ni Prosper Rutega. Kikubwa hapo kwa application ya TimesMajira, na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, na utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 tembelea tovuti ya M-Paper. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Serikali yapewa somo sakata la Wamachinga, habari ipo katika ukurasa wa 4. Lakini Samia ahimiza chanjo uviko 19 kulikabili wimbi la 4, ukurasa wa 4. Mchango madhehebu ya dini kutunza amani kuthaminiwa, ukurasa wa 4. Pia katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Jamvi la Habari, habari kuu inasema Rais Samia alivyompa tano bosi TPA kuzuia upigaji, lakini sasa zamu ya Jangwani. Serikali itaendelea kuthamini mchango wa dini katika kutunza amani. Haya ni maneno kutoka kwa Majaliwa. Habari zote hizi zipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Uhuru kweli daima. Habari kuu inasema Rais Samia ataka shule za ghorofa, lakini viongozi wastaafu makada CCM wamkumbuka Nnauye kipekee. Na kituo cha biashara kujengwa mpakani, lakini makamu wa kwanza wa rais Zanzibar ataka mapambano zaidi maambukizi ya ukimwi. Jipatie nakala yako hii ya Uhuru kweli daima na utasoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Nipashe mwanga wa jamii. Uamuzi wa Samia, bunge nalo laanika uchafu zaidi TPA, lakini chanjo 5 za korona zilizoruhusiwa nchini. Miradi mikubwa mitatu kuanza kwa kasi da. Habari zote hizi zipo katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Na katika kurasa za mbele basi nimalize na gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kuu inasema Rais Samia sema tubadilike, ukurasa wa pili. Lakini wawili wadakwa na nyara za milioni 90, ukurasa wa ndani. Kampuni Misri yajipanga kuwekeza trilioni 7, ukurasa wa 3. Serikali yatoa hofu yafuatilia taarifa za Omicron, ukurasa wa pili. Naye Majaliwa ataka mjadala viboko shuleni, ukurasa wa 8. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele, na ukipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Na niendelee katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Simba yaingia makundi kwa kipigo Zambia, lakini siri ya Ghana kutoa ubingwa CAF 2021. Na gazeti Jamvi la Habari, habari kuu inasema Simba yafuzu hatua za makundi, hatua ya makundi, Dilunga atupia goli muhimu, lakini Taifa Stars bila wa Simba na Yanga. Mtibwa Sugar yawaangukia wa Tanzania waiombe. Ipate nakala yako hii ya Mwanasport kwa Jamvi la Habari kwa habari kamili. Nimeweka katika gazeti Uhuru kweli daima, Simba yatinga makundi, lakini waliosimamishwa Azam FC hati hati. Habari zote hizi zipo katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Nipashe mwanga wa jamii, Simba yatinga kutetea nafasi 4 Tanzania CAF, lakini Yanga mzuka wa dabi juu. Jipatie nakala yako hii ya Nipashe kwa habari kamili. Gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu inasema Simba rekodi nyingine CAF, lakini Kima awacha Yanga Simba Stars, KMC Coastal za ng'ara. Na nimeweza na gazeti Mwanasport katika michezo na burudani, bado nyie Simba ile makundi shirikisho, lakini Yanga Sports Club yaja na staili mpya Disemba 11. Basi jipatie nakala yako hii ya Mwanasport kwa habari kamili. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kama unatumia simu ya Android, basi unaweza kupata application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Na utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga. Na nikutakia siku njema.